Wakazi hao wa makaburini wanadai wamehangaishwa kwa miaka mingi na kikundi hicho cha watu watatu ambao huwaibia na hata kuwajeruhi wenyeji na wapita njia eneo hili.
Vitendo yenye tunaona Alikarimu tunachoka nayo. Unaamka asubuhi unapata damu imemwagika inapita kwa mlango yako imeenda huko na ujui hii damu imetoka kwa nani. Sasa tumeshindwa ni wakina nani wanafanya hiyo maneno. Mtusaidie, tumechoka na maneno ya Alikarimu tu.
Na makaburini imekuwa na vituko mingi, hata usiku hatulali.
Kulingana na simulizi ya waathiriwa na wakazi, jamaa huyu amekuwa akishirikiana na wengine na kuwaibia huku akiwajeruhi kwa kuwakatakata baadhi ya wenyeji.
Saa hii ndio napata wanatafuta kijana amefanya vituko, kuna mavisu, mapanga na manyundo na vijuma. Hatujui kwa nini anaumiza watu.
Wanaanza kuiba saa 1 tu saa 4, wako na pikipiki ya Boxer, ni wajamaa watatu, wanavaa kofia ya maaskari NYS ikifika jioni.
Ni makaiti wanakuja kutupishia, tukifikiri pengine ni serikali yetu ya hapa ndani. Tunakuja tunapata ni makaiti tu wa kando, sio serikali yetu ya hapa ndani. Wanatumia hiyo lugha kama wale serikali ya hapa ndani na sio serikali. Wanakuja kutufungulia milango, ukishafungua milango wanaanza kupora kwa nyumba, wanakupiga.
Waathiriwa wanasema mara mingi wameishi kwa hofu ya kuvamiwa na hata kuendeleza biashara yao imekuwa vigumu.
Hao watu hatuwajui, lakini tunakuja kuchunguza tunapata ni wale vijana wetu wenye tunakaa nao hapa ndani. Tena unapata mtu ako na kasi, unapata anakata mtu mwenye anaenda tu kubeba mizigo huko juu ndiye ajilishe.
Lakini kuna majambazi wanasimama pale kwa Cyprus. Nilikuwa natoka town usiku, wakani hijack, wakanibia pesa, nikapigwa. Hata sasa niko na alama.
Kilio chao sasa ni kuhakikisha kuwa wanapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa vitengo vya usalama.
Na tunaomba serikali itusaidie ili ya kwamba tukae na usalama, watulinde, kwa sababu hata tukitembea wengine tunafanya biashara, ukitaka kutoka asubuhi uende sokoni unakuwa tuna hofu, hatuwezi kutembea kwa sababu watu wanakatakata njiani. Ukiwa kwa nyumba hatuwezi kujua itafika asubuhi. Tunakaa na hofu. Tunaomba serikali itusaidie ili ya kwamba usalama wetu ukaweze kulindwa na serikali.
Tunaomba mtusaidie hapo, hapa ndani usalama imekuwa chini. Serikali yetu hapa ndani inatujaribia, lakini naye kuna serikali ingine ya kando ile haraka haraka imetuchokesha, mtusaidie hapa.
Nikiripotia runinga K24 kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Caroline Obwamu.